Gani mwanafamilia huwa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Esma Platnumz ameweza kumpongeza bibi Zuchu kwa kile kitu ambacho kilichoweza kutokea hivi karibuni, na kwa upande wa Esma anaendelea kuweza kujiweka karibu kwa hiki ambacho kilichopo sasa hivi. Watu wengi wanatamani kuweza kuona maisha yao yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, na watu wengi wanatamani kuweza kuona na watu ambao wanafika malengo makubwa, lakini kuna vitu vingi vimetokea katika maisha. Tunaamini haya yote yatakuwa yana misingi bora, lakini kwa upande wa Esma tuliweza kuona alimwaga cheche nyingi sana na kufunguka vitu vingi akisema kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye aliyeweza kuwa naye Diamond Platnumz akafanikiwa katika maisha, kwani Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye amekuwa akimsapoti na kuweza kumpa uafadhali wa maisha, na pia aliweza kufunguka na kusema kwamba katika maisha yangu sikuwahi kuweza kuona mwanamke ambaye aliyeweza kunipa kipaumbele, yani licha ya maneno na matusi ambayo niliweza kumfanyia, lakini bado aliweza kunitetea na kunifanya niweze kuingia katika mikakati yangu. Na mimi leo hii wacha niseme jambo, kiukweli nampenda sana na nitapambana kuweza kuhakikisha anapata haki zake za msingi, kwani Zuchu ni mwanamke bora sana kwa kaka yangu Nasibu, na mimi binafsi kama dada yake kipenzi nitahakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu watu wengi hawaamini katika kila hatua. Na mimi binafsi natamani kuweza kuambia jambo ambalo msiloweza kulitambua. Zuchu ni mwanamke poa na Zuchu ni mtu pisi sana, hivyo hatupaswa kuweza kuchukua tahadhari na kutuweka katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kutambua uhalisia wa Zuchu, na mimi leo hii nawaambia kwamba Zuchu ni mke bora na Zuchu ni mwanafamilia bora kabisa. Hichi ndio kitu pekee ambacho tunatamani kuweza kukiona, na pia tunaamini katika haya yote ambayo yanayotokea, Mungu atakuwa pamoja nasi na atamsimamia. Hizi zote ni changamoto za familia, lakini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu basi atasimama imara na kila kitu kwa upande wake kitakwenda kuwa sawa, kama vile ambavyo tunatamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote, lakini naomba nikusihi kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.